Maana sasa hivi kwa muda mrefu nyumba za Mafia nyingi za makuti. Kwa hiyo moto kutoka sehemu moja kidogo tu rahisi kurukia nyumba nyingine kwa haraka zaidi. Kwa hiyo wangebadilika kujilazimisha kidogo kidogo kubadilisha vifaa vyao. Kubwa ambalo wanatakiwa walifahamu ni kama vile ambavyo tunawaelekeza kwamba kuna shida moja ambayo watu wanaichukulia kawaida kwenye maeneo yao wanayoishi. Kwanza wabadilike. Usafi unatakiwa ufanye usafi wa mazingira.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na
Kwa majina ninaitwa Inspector Ramadhani Hussein Mohamed wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ambaye pia ni mkuu wa kituo cha zimamoto, kituo cha uwanja wa ndege hapa Mafia. Kweli changamoto ni nyingi na hazikosekani mahali popote pa kazi, kwamba pasitokee changamoto, lakini wakati mwingine zinakuwa kubwa zaidi. Kwa mfano kama kwa eneo letu la Mafia, kweli tuna kituo kimoja tu kinachoonekana ndio hiki cha airport ambacho kina majukumu yote ya kupambana na mioto ya itakayotokea ndani ya airport na nje ya airport. Na kama ulivyosema, kweli gari yetu ni moja, ndio hiyo inatumika katika wilaya nzima pale ambapo unaweza tukaifikisha kufanya kazi yake. Lakini pia gari yenyewe uwezo wake vile vile ni mdogo, kwa sababu gari yetu inachukua ujazo wa maji lita zisizopungua 1500. Kwa hiyo hata mkitoka hapa mkienda kilomita kadhaa huko mbele, mkifanya kazi ndani ya muda mchache mtakuwa mmeishiwa, na tena kupata maji kwa sehemu nyingine inakuwa vigumu, kwa sababu miundombinu ya maji katika mji wetu wa Mafia, hasa kwa jeshi la kupata kwa huduma ya zimamoto ni ngumu. Kuna hydrants ambazo zinatakiwa ziwepo, ambazo ni vyanzo maalum ambavyo mzimamoto anaweza kwenda kwa tap maji pale ya kufanya shughuli yake, lakini miundombinu hiyo hapa Mafia hakuna. Kwa maana hiyo tumejaribu kuongea na wenzetu wa mamlaka, lakini jibu lao kwa sasa uwezo wao hawana, na kwa mtindo huo basi hamna namna nyingine. Kwa hiyo tumejiwekea wenyewe sehemu ndogo ambayo tunaweza tukapata maji angalau kwa kutumia sisi hapa kituoni, hapa uwanjani na sehemu nyingine, na akishindikana sehemu nyingine yote basi lazima tuje hapo hapo. Na hapo tulipo vile vile hatuna pump. Kwa maji tumeyatoa kwenye kisima, tumeleta kwenye eneo la tumehifadhi, yanakuja tena yanapanda juu kwenye tenki, afu tena yashuke kwa gravity kuja kwenye gari. Kwa hiyo haina kasi inayotakiwa kujaza tenki ya gari. Kwa hiyo unaweza tukaenda kwenye tukio tukasema tuje kuchukua maji, basi itachukua nusu saa nzima gari haijajaa. Kwa maana kwa tukio haiwezi kutusubiri sisi. Kwa hiyo tuna shida hiyo vile vile. Shida nyingine, tuna askari wachache, na hili ni tatizo la kitaifa, sio sisi pa Mafia peke yetu, kwamba askari tunaona wachache. Kama unavyoelewa wilaya ndio hii kubwa na inajengwa kwa kasi sasa hivi, mji unapanuka, ukienda huko kaskazini kama hivyo unaona, ukienda kusini na mji unakwenda huko. Kwa hiyo askari tunao wachache na majukumu yetu tunao ni mengi, na ni kutoa elimu, kupambana na mioto, kufanya nani makusanyo ya serikali, vile vile yote ni majukumu yetu. Kwa hiyo namna tunavyojigawa basi hivyo tulivyo tunafanya hivyo. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli.
Ni nini la kuiambia serikali?
Hii serikali inalijua hili. Hii serikali inalijua hili na inafanya bidii. Kwa mfano mwaka huu wa tulionao, mwezi mmoja kama uliopita, tuliongezewa askari wawili kwa kituo chetu hapa, na ndio nyongeza ni nyongeza. Tofauti na kwamba tulikuwa wachache zaidi, lakini tumepata nyongeza askari wawili na tunaahidiwa kwamba tutaongezewa tena. Kwa hiyo bidii inafanyika na taarifa zinakwenda kwamba kwamba tuna shida hizi na zile. Kwa hiyo vifaa wanatuletea, tunavyo, tunashukuru. Na kama hivyo unasema askari tumeongeza wawili na tumeahidiwa kuongezewa zaidi. Kwa hiyo tatizo linajulikana na bidii zinafanyika.
Una neno gani la kuambia wananchi hasa wa kisiwa hichi cha Mafia?
Wananchi wa Mafia kwa kweli kubwa ambalo wanatakiwa walifahamu ni kama vile ambavyo tunawaelekeza kwamba kuna shida moja ambayo watu wanaichukulia kawaida kwenye maeneo yao wanayoishi. Kwanza wabadilike. Usafi unatakiwa ufanye usafi wa mazingira.
Nyumba nyingi kama unavyozijua za Mafia, ukiacha hizi za mjini, zile za pembeni ya mji kidogo tu kwenda huko mbele, zina majani mpaka karibu na nyumba, ambapo moto ukitokea huko mashambani ni rahisi kusafiri kwa haraka katika kwa upepo na kufikia makazi yao na kuwachomea makazi yao. Ili tuambia mara kwa mara, ni wachache sana ambao wanalitekeleza. Unaona, afu kwa hiyo hapo ni shida, tunaambia hivyo, lakini wengine wameona madhara yake, wameanza sasa kujaribu kujiwekea mazingira vizuri. Na lingine kubadilika katika masuala ya ujenzi, kwa maana sasa hivi kwa muda mrefu nyumba za Mafia nyingi za makuti. Kwa hiyo moto kutoka sehemu moja kidogo tu rahisi kurukia nyumba nyingine kwa haraka zaidi. Kwa hiyo wangebadilika, kujilazimisha kidogo kidogo kubadilisha vifaa vyao, kujenga kwa bati, angalau kuchelewesha ile hali ya nani ya uambukizaji wa moto. Hata kama tutafika kutoa msaada, basi isiwe eneo kubwa sana. Kwa mfano kama eneo lililotokea pale mwaka jana kule nani hapa Vunja Nazi, nyumba sita za sehemu moja zote ziliwaka na kuteketea, kwa maana kwamba nyumba nyingi zilikuwa za makuti. Kwa moto kuhama sehemu moja kwa sehemu nyingine ilikuwa rahisi sana na upepo mkali. Kwa na nyumba moja ilikuwa imebahatika, ilichelewa kidogo na tukaikuta, ni kwa sababu ilikuwa na bati. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo, wajitahidi kubadilika kimajengo katika ujenzi na usafi wa mazingira yao pia wauzingatie, ili kuweza kuishi salama na majanga haya ya moto. Pia na wale ambao wanaandaa mashamba, kama tunavyowaambia kwamba wasitie moto shamba kiuvivu, kwamba watie moto afu baadaye waje usawa. Inatakiwa kwanza walime, wakusanye mabiwi yale, wanasema unajua mabiwi, wanasema wanakusanya yale zile takataka za shambani, wanaweka katikati ya shamba, basi kama mafungu matatu au manne, moja hadi lingine, kwa kulitia moto kwa taratibu na usimamizi, watakuwa wamejisaidia wenyewe. Afu pia kati ya shamba na shamba au shamba na pembe ya shamba pembeni. Kwa hiyo kuwepo na fire break ya walime maeneo ambayo yatazuia moto kutoka sehemu nyingine kuhamia kwenye mashamba yao. Kwa hiyo itawasaidia wao na mashamba yao na majengo yao kuwa katika hali salama. Hili ndio ambalo nataka kuambia watu au wananchi wa Mafia ili wajipunguzie majanga. Kwa mfano kama mwaka jana kulikuwa mioto mingi sana ambayo iliwapa hasara kubwa walio wengi. Nafikiri baadhi yao wamejifunza na sasa hivi tunaona kabisa wamebadilika na majengo yamebadilika. Kwa nyumba nyingi zimejengwa kwa bati na tofali, kidogo na usafi unaendelea kidogo. Kwa hiyo unaona mabadiliko yanapatikana. Hilo ndio nataka kuambia wananchi wa Mafia.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na